And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Eh? Masuala ya kuachwa yanasikitisha na yanaweza katufanya wanaume, asilimia kubwa ya wanaume tukiachwa waga tunakuwa wajinga. Wajinga sijawahi kuona. Kuna jamaa juzi kaachwa, msichana amemwacha yeye. Jamaa yuko vizuri, ana hela zake, nini, msichana kamwacha. Msichana kaenda kapata kibenteni chake. Kimemaliza maliza form 6, akijaanza hata chuo. Kasema bwana, mimi huyu nitamvumilia, atamaliza chuo, atapata kazi, pesa za kwako potelea mbali. Yule mkaka kwenye kulalamika kwenye message kila saa, najua umepata mwenye hela. We sawa tu, we niache tu, najua ushapata mwenye hela. Unamfanya yule dada anajiuliza, huyu mtoto anajulikana, mtoto atakuwa na hela huyu, au jamaa anamjua. Kwa sababu wewe malalamiko yako yote ni najua umepata mwenye hela, umeamua kunibwaga mimi kapuku. Kaka wana insecurities za hela. Ladies and gentlemen, give it up for Wilson Grayson one more time. Tunaenda tena very soon, tunaenda pale mwisho kwenye ukingo pale ambapo kuna vicheko ambavyo vya kulia. Dada, makeup utatoka kama ulivyokuja, hautotoka nayo ilivyokuja. Utatusamee, sio sisi, ni wewe mwenyewe ndio umesababisha. Join your hands together and show some love for my brother. This is a genius one. Ni mrefu wa kimo lakini ni mfupi sana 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 wa mawazo. Si mwingine anaitwa Frank Mathew.
Why you gonna do like that?
Yeah. Hey.
Why you gonna act like you don't know? No, baby, don't do like that.
Wewe, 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 Frankie Mathew.
Girl, come feed me, don't be stingy. Why you gonna do like that?
Wewe, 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 wewe.
No, baby, don't do like that. Oh, what you do? See, I like the way you do.
Hey. Ehe.
You sabi do the dance, sweet like
DJ.
baby.
DJ. Yaani ulivyoingia kama mwalimu wa Ni amjui, sio mwalimu wa hisabati. Ni mwalimu wa ile ya nani ya michezo. Alikuwa anaitwa nani? Stadi za kazi. Hey, mwalimu wa stadi za kazi kuna vitabu vichache ambavyo vinaelezea michezo ambayo tutaicheza. Na ndio uncle, karibu.
Ya saizi. Kuna vitu vinaweza vikazungumziwa kwenye maisha vikukuguse wewe hata kama uko backstage. Wamefika hapo kuachwa, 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 kuachwa. Na mimi sijaachwa na hata wameniacha hajafika mbali naweza nikamkimbilia. Yaani kwani hujawahi kuachwa na basi? Acha kuachwa. Alafu bora hata kuachwa na naniliu huwa kuachwa kwenye mapenzi huwa yumi sana. Kuachwa na basi afu umelipa 10,000 umenunua chungwa. Basi ile yaani bora ungekuwa chini ungeshuka ukimbilie. Sasa ukiwa ndani utashuka ukimbilie wapi? Kuachwa hiyo. Kuna vitu vinauma. Nishasemaga mapenzi hayaumi. Dada, ushawahi kujigonga kwenye kona ya kitanda wewe? Inauma eti mapenzi yanauma. Ya mambo yanaumiza. Mimi nimekaa na haya vitu hapa nasoma. Nani nimuoe? Na nimewacha tu kwa sababu maisha magumu. Wewe punguza hiyo mambo inapiga kelele. Nitakuwa sifundishi tena. Shindwa. Nataka niongezee machungu. Namuoa nani? Siku hizi maisha yamechange kabisa. Nikasema namuoa nani mimi? Unajua maisha yamechange. Ndio umenipunguzia, umenizimia kabisa. Naomba mic nyingine koi. Hamna shida.
Utashinda tu.
Yes, suti za kuazima. Yes, yes. Yes. Msione hapa tunaharakisha. Wenyewe mfanye haraka kwa sababu ya muda, sio muda wa ukumbi, muda wa suti kurudishwa. Anyway, Sasa maisha unajua yamechange mpaka ameazima sio kwamba amependa. Na hata waimbaji wa siku hizi wanadhihirisha hilo. Unajua waimbaji wa siku hizi wapo hivi. Zamani tulikuwa tunaimba chochote tu. Sema unachotaka, baby nitakupa chochote kile. My brother Lukinga aliniambia, lakini siku hizi imechange. Nitakupa samaki nikubalie, nitakupa samaki specific. Nikiwa nasomaga ni muoe nani na niumizaga kichwa sana kwa haya maisha ya sasa hivi. Nimesoma haya madude yote na muoa nani? Nikasema basi kwa maisha ni muoe daktari. Tawezana nayo maisha ya udaktari mimi. Masharti yake kwanza. Unajua mimi sitaki stress. Sasa unaamka tu asubuhi, mume wangu kutwa mbili mara tatu unatakiwa unikisi. Masharti ya dawa unaletewa nyumbani. Nikasema basi anyway, nitafute lawyer, mwanasheria. Naamka vyombo vichafu. Baby. Japo mnaitana baby baby baby, mkikosea utasikia una mambo ya kitoto. Kwani alipouita baby ni mkubwa. Baby, kwa mujibu wa kifungu cha 3 na cha 4 osha vyombo, na kwa mujibu wa kifungu kidogo cha sheria A unatakiwa urudi, wahi kurudi. Nikasema all in all, nitafute mwalimu wa kumuoa. My friends, nikasema vidole vyangu mimi vitapata shida kusahihisha mitihani. Namuoa nani? Nikasema basi nimuoe muhasibu, my friends. Muhasibu kidogo tutaendana. Unaamka asubuhi unaacha hela mezani. Mume wangu, come back. Haija balance. No. Calculate tena. Nikasema basi juu yoyote nirudi hata kwa yoyote yule, lakini nikajua kabisa wengi wanakuwaga ni wajuaji. Unajua kuna mtu anakuwa mjuaji kiasi kwamba inapitiliza. Kila kitu ashawahi kukisikia, kila kitu ashawahi kukiona. Ndio yule ambaye yule, namjua. Ndio ile. Kile kiatu kinauzwa na nakijua. Na kuna siku nikampitisha makaburini mmoja wao. Makaburini. Nishawahi kufa, nishawahi kufa. Yaani lazima, unajua ujuaji umepitiliza too much. April, May and June and July. And please, roho ya Kiingereza cut. Let's proceed kwa Kiswahili. Huwezi kujifanya unajua kwenye kila kitu yani. Kila kitu wewe unajua tu. Ikawa nawaambia one of my friend, hakikisha unachagua mtu ambaye hajui kukopi vitu vya wengine. Hallelujah. I feel like preaching here. Is somebody wearing shoes here? Yes. Kuna watu one day I told you kwamba kuna watu wa ambao wakivaaga mawigi ni ya kuiga. Yaani ukimwangalia unaweza kumsahau. Unajua hata malaika alitumwaga kwa Mariamu, angekuwa anaigaga hata malaika angempita. Ah, dada unamjua Mariamu? Tumetumwa tumpe mimba. Kwa Roho Mtakatifu. Sijui. Kabisa, yaani mtu anajichubua. Yaani mpaka malaika wanamsahau. Hata akitumwa kwake anasema sio huyu. Na hata unaenda kwa Yesu anakuita kwenye roko, wewe. Kuna wengine watu wapelekwa motoni au hata peponi. Duniani rudi. Kajirudishie ulivyokuwa. Unakuta unajua kuna raha ya kukaa na wigi, sawa, mmependeza wigi nini, mmependeza dada, umependeza wigi na wengine mmependeza wigi, lakini likikaaga muda mrefu, haleluya, kichwani, hata ukiitwa mbele, kujitambulisha tu, naitwa, kidole kinaanza kimoja, naitwa Merry Christmas. The second week the additional of fingers. Naitwa Mary. Even the voice changes. Wiki ya tatu, naitwa Mary na hapa ninaona moto. Kumbe kichwani.
Chezea wigi ni. Yaani juu ya vyote mimi najiuliza tunamuoa nani kama ni rabsha rabsha zote hizo. Unajua kwenye kuoa pia ufikirie mfukoni kuna kitu. Unajua eh? Ukienda kazi dukani pale unaandikaga mteja mfalme. My friend, wewe nunua kitu, ukitaka ujue ni mfalme au ni customer tu wa kawaida usilipe. Si mfalme wewe. Ndio maana kulikuwa kuna sehemu ya kuoshwa vyombo. Wewe nenda hata mchukue mpeleke hata a restaurant, then kula, sema mmeandika pale mteja mfalme, oh, I'm the king and she the queen. Akwambia, lipa. Unajua kuna watu wanaweza kaibiwa hivi hivi na wadada wengine wanaweza kwa kusurprise. Unajua ukiona hivi anasema tu kuna wenzangu na mimi wale ambao hata unafanya vyote mdada afu umwambii kwamba I love you and the other letters like A B C D, umwambii. Mwisho wa siku anakuletea sasa ule wa kwake wa ukweli. Umefight vyote hivyo, umenunua vyote afu anakuletea ule wa kwake sasa. This is my friend. But ndo sijakwambia umekuwa kwangu kila kitu, umenunulia vitu vyote. Sasa nikatamani nipate mtu ambaye ataniambia ukweli afanye hivyo vitu. Kwa hiyo huyu ndo boyfriend wangu. Inauma. Unamdai? Unamdai nini? Nikajua labda unamdai Mondi au wewe. Wewe Willy unamdai vitu vyako. How can you? Ngoja kwanza. Unawezaje? Unawezaje kurudishiwa vitu? Kuna vitu vya kudai. Wewe ushawahi kupenda mtu mpaka unampa moyo, baada ya kwenda kutoa msaada Muhimbili kwa wagonjwa. Anambia you have my heart. You are my everything. Everything is mine. Hamna hicho kitu. Na ukifanya hivyo vitu vyote ni sawa umeziba tundu la panya kutumia mkate. Serious. Na what I wish to tell you kwamba wadada kuna muda mwingine jipendekeze tu kwa mkaka yani, au sio? Unajua hata yule mdada alijipendekeza kwa Yesu kumuosha mguu kwa sababu Yesu anafunza. Yesu anafunza mambo mengi. Yesu anafunza. Akaenda kwa sababu Yesu anafunza, akaenda kumuosha miguu. Ndipo akaja bahati yake kusamehewa. Kwa sababu Yesu anafunza. Oh, I feel like singing here. Yesu anafunza. Yesu anafunza. Huko mbinguni Yesu unafunza. Duniani unafunza. Ndio maana mimi nataka kufa. Kufa kufanana nawe. Kufa, kufa, kufa. Na juu ya vyote hata kwenye mahusiano wewe unauzi. Yesu unauzi. No, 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 no. Unauzi uzima wa milele.
Wanamuita Frank Mathew. Makofi kwake tafadhali, Frank Mathew.
Coming up after the break.
You're my everything. So